Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment. Usafiri bora Dar es Salaam Dodoma na Dodoma Dar es Salaam ni Libanika Trans.
Kwanza kikubwa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha leo salama. Kiukweli maandalizi yetu yanakwenda vizuri kabisa, yanakwenda vizuri kama tulivyokishaahidi toka mwanzo wa msimu kwamba nia yetu sisi ni kutetea vikombe vyetu vyote vitatu na tayari kimoja hichi hapa ambacho tunategemea kwenda kukitangaza katika game yetu inayokuja. Nafikiri sio mechi rahisi, siku zote mechi ya dabi ni mechi ngumu, ni mechi ngumu sana, ni mechi ambayo inakuwa sio rahisi, na sisi kiukweli kwa kujua ugumu wake tumefanya maandalizi mazuri sana kuhakikisha lazima tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Hautakuwa rahisi, lakini lazima tupate matokeo katika mchezo wa kesho.
Asante mwalimu, na sasa tukaribishe maswali kutoka kwenu wanahabari. Mwalimu msaidizi Selemani Matola atajibu maswali matatu kutoka kwenu. Karibu.
Of course, mechi ya Simba na Yanga ni mechi ambayo haikosi pressure, ni mechi ambayo inakutanisha watani wawili. Kwa hiyo lazima inakuwa na pressure pande zote mbili. Kwa sisi tulishazoea pressure hii, nafikiri tutaituliza tuhakikishe tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Katika game ya kesho tutakosa wachezaji wawili tu ambao ni Ibrahim Ajibu ambaye anasumbuliwa na malaria na Jonas Mkude ambaye nafikiri kila mtu anajua matatizo yake, lakini otherwise wachezaji wote wako kambini na wote wako vizuri kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Sawa.
Kiufundi tumekuwa tukibadilika karibuni kutokana na timu ambayo tunacheza nayo, na sio mechi iliyopita tu. Ukiangalia kuna games nyingi za nyuma tumekuwa tukibadilika kutokana na aina ya timu tunacheza nayo. Kwa hiyo nafikiri kiufundi tunaweza kutegemea mabadiliko tena katika game ya kesho kutokana na timu ambayo tunakwenda kucheza nayo.
Swali la tatu.
Kitu kizuri nafikiri tu, kama alivyosema kweli tumetoka kucheza mechi ngumu sana, mechi na Azam, na tumeweza kupata matokeo, lakini tumekuwa tuna nafasi kidogo ya kuweza kurecover na kuweza kupata mazoezi kwa ajili ya mechi inayokuja. Kwa hiyo nafikiri ukubwa wa timu utaiona kucheza mechi kubwa mbili mfululizo na kupata matokeo. Kwa hiyo sisi tuko vizuri kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Swali la nne.